Washukuru waandishi wa habari, nimewaita hapa nikiwa na viongozi wa shirikisho. Tunaye mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Ilala na msemaji wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Lengo ni kutoa ufafanuzi juu ya klipu inayosambaa mtandaoni ikisema bodaboda wamepigwa marufuku kufika katikati ya jiji. Naomba niseme kwamba ukweli ni kwamba itakumbukwa huko nyuma, lakini tumekuwa na sheria ya zuio la bodaboda na bajaji kufika katikati ya jiji, na kuna tamko pia lilitoka baadaye likasitishwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alituelekeza wilaya zote kwamba tukae na viongozi wa bodaboda tuone namna nzuri ya kutekeleza jambo hili. Sasa tulichokifanya ni kwamba tumekaa pamoja na uongozi wa bodaboda na watu wenye ulemavu, kwa pamoja tumekuwa na vituo vya bodaboda wilaya ya Ilala, wilaya nzima, lakini na katikati ya mji tumetoa vituo 9 ambazo vitakuwa vinatumiwa na bodaboda na watu wenye ulemavu. Lengo la kufanya hivi ni kwamba ni kuwaruhusu na kuwawezesha vijana wetu wajipatie riziki, kwa sababu ile ni ajira, uendeshaji wa bodaboda na bajaji. Lakini tumetoa vituo hivi ili kuwe na utaratibu badala ya ilivyo sasa kwamba kila mahali kunakuwa na parking ambazo sio rasmi, ili kuondoa bugudha kwa watumiaji wengine wa barabara. Na hii imefanyika kwa makubaliano na viongozi. Lakini sasa nimesikia na mimi kwa kweli nimeona hiyo clip ambayo inasema ni marufuku kuanzia kesho. Sasa tumetoa vituo, halafu tunawezaje kusema kwamba ni marufuku? Maana yake sisi tumewezesha vijana hawa waweze kujipatia riziki, lakini swala la vituo vya bodaboda tumeliratibu wilaya nzima. Lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na masuala mazima ya usalama ambayo tunakutana nayo kwenye wilaya yetu. Na haya ni maamuzi ya kamati ya ulinzi na usalama, na baadaye tuliwasilisha kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo fursa ya vijana wetu kuingia katikati ya mji bado ipo kwa sababu tumetoa vituo. Kwa hiyo nakanusha rasmi kwamba ni marufuku kuingia katikati ya mji. Vijana wanaruhusiwa kuingia katikati ya mji kwa sababu tumetoa vituo vya wao kuvitumia. Tunachojaribu kufanya ni kuweka utaratibu tofauti na zamani ambapo sheria ilikuwa hairuhusu kabisa. Lakini sisi kwa kutambua kwamba hili ni kundi muhimu ambalo limeajiri vijana wengi, ni lazima tutoe vituo. Sasa swala hili linafanyika kwa uratibu wa viongozi wa bodaboda, watu wenye ulemavu, TARURA, LATRA, jeshi la polisi pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na hayo ndiyo yalikuwa maelekezo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi bodaboda wote. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na hayo ndiyo tulio yajadili kwamba ni lazima turuhusu vijana wetu wafike mjini. Ndio maana tukatoa vituo hivyo. Niwashukuru sana.
Kwa jina mimi naitwa Mapinduzi Mpema, ni mwenyekiti wa wilaya ya Ilala na mjumbe wa shirikisho mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi hiyo clip ambayo inazunguka kwamba marufuku ya bodaboda inapotosha, tena potosha sehemu kubwa sana.
Kwanza mimi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya nashukuru sana sana sana, na serikali kwa ujumla imetusaidia. Zamani ilikuwa kuingia pikipiki ni mtihani, huwezi kuingia katikati ya mji kwa vyovyote vile. Ilikuwa kuna mwisho Tazara, Uhasibu, Ubungo, Mwenge, ilikuwa ndio marufuku hiyo. Lakini sasa hivi serikali kwa kuangalia kwamba hii ni ajira ya vijana wetu imetupa vituo 9 katikati ya mji. Na hivi vituo 9 ambavyo vimetupa ni msaada mkubwa sana kwetu, ambao niseme lazima tushukuru serikali ya awamu 6, kitu ambacho zaidi ya miaka 10 tunateseka nacho. Kwa kimsingi katikati ya vituo, katikati ya mji vituo 9, katika vituo 9 kuna watu ambao watapangwa maalum, watakuwa na uniform. Wale bodaboda wanatoka nje ya mji watakuwa wanapata fursa na shusha kwenye hivi vituo na kurudi walipotoka. Serikali utaratibu ambao umeutengeneza ni upakiji holela, na upokiji holela kila mtu anajua madhara yake. Kuna watu ambao wanapaki holela ambao ni wezi, ambao sio waaminifu. Kwa katika kuangalia swala la ulinzi na usalama lazima uangalie vitu kama hivyo. Haiwezekani kwamba kila mtu apaki holela, watu wanaibiwa ovyo. Hicho kitu hakiwezekani, nchi yoyote haiwezi kukubali. Kwa kimsingi niwaombe bodaboda katika hili tuendelee kuishukuru serikali na tutii sheria za nchi zinavyosema. Kama ametuambia tunatoka nje ya mji na kushusha na kuondoka maeneo yetu, ni msaada mkubwa sana. Kitu zamani kilikuwa kipo, hicho kitu zamani kilikuwa kipo kabisa. Lakini leo hii wanatupa vituo katikati ya mji na kuoperate, tunafanya shughuli zetu, na wengine ambao wako nje wanapata fursa kushusha na kurudi. Serikali ambacho imetengeneza ni utaratibu tu ambao ulikuwepo, sasa hivi ulikuwa ni wa holela. Sasa hivi imetengeneza utaratibu wa watu kuingia na kushusha na kutoka, na watu wengine waendelee na shughuli zao katikati ya mji. Nafikiri mimi niseme mkuu wa wilaya, Mungu awabariki.
Tito Lazaro ni naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Hili swala ambalo limetokea leo la kwamba bodaboda eti marufuku kuingia mjini kama ile clip inavyotembea, kama walivyoongea mwenyekiti wangu, si la kweli. Tumeshiriki vikao vyote sisi viongozi wa shirikisho, yani wilaya zote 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 tano kwenye vikao vya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ya wilaya na maeneo mengine yote. Ikumbukwe ulikuwa mwezi wa 9, afande ZTO, mkuu wa usalama barabarani kanda maalum Dar es Salaam alitangaza kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 pikipiki marufuku kuingia mjini. Na baada ya hapo muda mfupi ujao mkuu wa mkoa alitengua lile katazo. Sisi alituita tarehe 1 mwezi wa 10. Tukakaa naye mkuu wa mkoa na kamati nzima na tukajadili, tukamuomba mkuu wa mkoa kwamba tunaomba miezi mitatu ili tuweze kujipanga kwa sababu hakuna uhuru usio na mipaka. Kwa hiyo tulijipanga, tukawapanga madereva kwenye vile vituo 9 vilivyoainishwa na serikali. Dereva tulimwambia kwamba tuletee barua ya serikali ya mtaa toka mtaa anaoishi, sababu madereva wengi ambao wako mjini wanatoka kule nje ya mji. Huenda wakawa kule nje ya mji ni jambazi, lakini huku mjini anapaki wenzie pale hawamtambui. Barua ya utambulisho zilikuja na cheti cha mafunzo ya usalama barabarani, huyo dereva lazima uwe na mafunzo, na vile vile leseni, yani kopi ya leseni ya udereva. Madereva wengi vitu hivyo walivileta na tukawapanga kwenye maeneo yale, na tunatoa uniform maalum, yani reflector ambayo ina namba na kituo na kila kitu ili kumtambua yule mtu. Lengo ni kudhibiti uhalifu, kwamba wilaya yetu na mkoa kwa ujumla tuwe kwenye hali nzuri ya usalama, na vile vile utambuzi na vile vile mapato kwa serikali. Dereva wengi hawalipi mapato ya serikali kama LATRA, TARURA, lakini kwenye vituo vile watalipia LATRA, yani leseni ya usafirishaji, na TARURA, yani maegesho. Na vile vile vituo ni vitaje labda hivyo, ni kituo kile cha Nasla Tower pale Kariakoo, kuna kituo cha Sabasaba kiko pale Msimbazi, kuna kituo cha JK Park kiko pale maeneo ya Mnazi Mmoja, kuna kituo cha Fire kiko maeneo ya pale pale Fire, kuna kituo cha Mindu na Maliki kiko maeneo ya kule Upanga, kuna kituo cha Suwata kiko pale Kariakoo, na kuna kituo cha pale ofisi ya mkuu wa mkoa pale barabara ya Kawawa na Uhuru. Pia kuna kituo cha Mnazi Mmoja hapo pale watakao walemavu tu, yani ni madereva bajaji, na kituo cha Kongo. Vyote vile viwili wana kama madereva wa bajaji walemavu. Kwa hiyo basi kwa mara ya kwanza serikali imeweza kutusikiliza Kipindi cha nyuma, kipindi kile zoezi wanalizuia, tulikuwa tusikilizwi. Leo hii mkuu wa mkoa ametusikiliza, mkuu wa wilaya ametusikiliza, serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija. Tunawashukuru sana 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 katika hili. Kwa hiyo madereva mjini waingie, wafike kwenye vile vituo, washushe abiria wao, warudi walipotoka. Tumeruhusiwa kuingia mjini na vituo tumepewa. Serikali tunaishukuru kwa kila kitu.